Hey, mambo vipi manze, karibu katika YouTube channel ya Tom wa Roberto TV. Ukiwa nami hapa Tom wa Roberto aka brother ya Junior. Naam, leo nataka nikupeleke through Becky Citizen TV ya tarehe 13 siku ya Jumatano. Nataka nikuelezee kile kitafanyika leo saa 1:30 usiku pale Citizen TV. Naam, inaanza hapo penye Lexi ametulia na glasi ya juice, anatulia tu anakunywa kidogo hivi, Mo anakuja. Maureen anaanza kumwambia mambo kuhusu nani? Tito. Maureen anakuja kufinya mfinyo kuhusu Tito. Anaambia Lexi that Tito ni jambazi, like ni mtu gaidi, si mtu mzuri. Tito ni ule mtu anakuleta karibu alafu baadaye anakulet down ama anakuangusha. So anajaribu yani kuambia Lexi awachane na Tito. But Lexi ako na msimamo, anamwambia hiyo story yote, umesema Tito ashaifungwa jela, umesema Tito ni gondi, okay. Hiyo story yote ashainiambia. Then nani anaonekana ameaibika Mo. Then from there tunaenda tunampata Junior na Becky bado wako kule kwenye garden, wanajivinjari. Kumbuka walikuwa previous episode walikuwa sasa wameenda out. Junior alikuwa amepeleka Becky out. Sasa kwa hii episode ya leo tarehe 13 tunapata kuona ya kwamba Becky na Junior wameketi pale wanaongeaongea. So Becky anajaribu kumwambia Junior this time round manzee akuwe serious na asimwangushe, na anamwambia kila mtu akuwe sure. Mimi Becky anasema mimi nikuwe sure, pia wewe ukuwe sure, like we are ready to move on. Tukitoka pale tunaona ya kwamba tunampata nani? Lexi anapigia mzee simu na kumuuliza hali ya madhe. Anamuita mam. Kwa hii scene tunaona Lexi anaita mam, her mom yani, hadi mzee anamuuliza leo umeamua kumuita mam? I wish angekuwa anasikiza, angalau aitike. So anajaribu kumuelezea, alafu Lexi pia anaelezea huyo mzee ya kuwa kwani Martha wakati aliandaa hiyo sherehe ama bash kwa kumkaribisha katika familia ya Katana, unahisi alikuwa na nia gani? Like anauliza mzee, kulikuwa na nia gani yenye Martha Katana aliamua kuandaa bash ili kumkaribisha kwa hiyo boma? Then mzee anamwambia hapo lazima kulikuwa na planned. Kulikuwa na planned what? Game. Yeah. Tukitoka pale tunamuona Lexi anaongeaongea hapo na juu nani Tito kuhusu hizo maneno tu ya vile zinamhurt ni nini, but Tito anamjaribu kumencourage ni nini. Then tukitoka hapo tunamuona Chantel anakuja sasa, anatembelea Mo, anakuja wana have some fun, wanaongeaongea nini nini. Katika ile harakati Tito na Lexi wanakuja wanampata pale. Chantel ashaingia kwa nyumba. Then nani anauliza huyu ni nani? Lexi anauliza Mo huyu ni nani? Then Chantel anaamua kujiintroduce mapema, anasema mimi ni naitwa Chantel na nilibambika sana vile ulitoa speech yako hiyo siku ya kukaribishwa katika boma ya Martha Katana, like ulini-inspire tu sana. Like anamaanisha Lexi alimuinspire tu sana. Then Lexi anamwambia okay, ni sawa. Na anasema Lexi pia anamjibu anamwambia pia uliniinspire tu sana wakati ulisababisha Becky na nani? Becky na Tito wakakosana. At least ulifanya nikapatana na Tito hadi sasa akafanya ninafuatilia story yangu ya kujua ni nani aliua mzazi wangu. Kitu kama hiyo. Then wakati tu huo huo nani anakuja, Becky na Junior wanaingia. Junior kuingia anaona Chantel manze. Anauliza nani huyu ni unafanya nini hapa? Like Mo anajaribu kumtetea, anasema oh, alikuja kunitembelea. Junior anakuwa mkali manze, anagombanisha Mo mbele ya Becky, Tito na Lexi. Anamwambia mbona unaruhusu watu hapa? Lakini Nani Mo anajitetea anasema, boss uliniambia naweza ruhusu warafiki zangu waingie hapa. Anasema Junior anamjibu yes but si huyu. Kumbuka Chantel na Junior hawasikizani kwa sababu Chantel alimkosea nani Junior, alipiga naye, walikuwa wameenda cadet, then nani akamwekea kadawa, Junior akakuwa unconscious, alafu nani akapiga picha na hizo picha akatumia I think akatumia Becky na pia akatumia Trisha, kitu kama hiyo, ili kwamba kuvuruga hiyo relationship. Kitu kama hiyo. So wanaendelea kubadilishana maneno hapo hadi Becky anaingilia. Becky anaingilia story. Sasa hapo tunaona ya kwamba Becky na Mo wanachukiana hadi Mo anashindwa, yani pesa kidogo tu usha change, kitu kama hiyo. Then Chantel anasema before nitoke I have something to say. Chantel anaamua kumwaga maneno wazi ama kusema ukweli, anafunguka anasema hiyo story yote, hiyo drama yote ya mimi kuwekea nini kwa kinywaji, mimi kufanya hivi na hivi, hiyo story yote mimi kufanya Becky kukosana na Tito ilikuwa imechorwa na nani? Ilikuwa imechorwa na Trisha. Hayo maneno yanamshtua sana nani? Junior. Lakini bado Junior anakuwa mkali na kumwambia toke. Na Chantel akaamua kufanya nini? Kutoka. Ukitoka hapo anasonga nani sasa Tito anamtafuta Becky anamwambia, manzee yenyewe pesa hubadilisha watu. Yaani pesa imefanya siku hizi unaamua ni nani na nani ndio inafaa wakuja hapa. Kumbuka Becky pia alimsomea Mo kumwambia kuwa hataki kuona Chantel katika hiyo nyumba ama mansion. Kidogo tena Junior anamkuta tena Mo anamwambia, anampea last warning. At this time round nimeongea na nimekuambia huyu mtu asiaikanyaga hapa. Next time sitaongea. Unaona? Ehe, sasa inakuwa ni hivyo. Then tukitoka hapo tutaona nani? Tutaona wakati sasa Chantel si ametoka anaelekea kwenye ghetto. Then anakuta Trisha kwa mlango. Wakati anakuta Trisha kwa mlango, wanakuwa wanajibizana hapo hadi Trisha anakaa kumtishia, anamtishia, anamnyonga. Like unajua Trisha plans zake zilifail na walikuwa wameplan na nani? Walikuwa wameplan na Chantel. But this time round Chantel anamkalia sana Trisha, anampea mafacts pale. Anamwambia wewe, ile kitu mimi najua hukutoroka huko hiyo mansion juu ulifukuzwa. Ulitoroka kule juu Mo alikwambia ni wewe ulihusika na kifo cha Martha. Hey. So wanajibizana hapo nini nini, wanashikana nini nini, but hiyo maneno inaonekana inamguza sana Trisha. Inaonekana hiyo maneno yenyewe kuna kaukweli ndani yake. So Trisha, Chantel anaambia Trisha, wewe itabidi sasa umejipanga juu ulirarua hizo mapepa, hizo ma divorce papers, heri hata unge sign. Kama unge sign ungepata mali nusu hapo. Hiyo kitu tena inamhit Trisha, unaona? So hiyo scene inaisha wakati nani anaingia kwa nyumba. Chantel anaingia kwa nyumba na Trisha anabaki hapo kwa mlango. So hiyo ndio mambo ambayo itafanyika leo katika episode. Episode ya nini? Episode ya Becky series leo Citizen TV saa 1:30 kamili. Na niwashukuru kwa wale ambao mnanifuatilia pia kwa kuwapea updates. Asanteni sana na mnisupport, muendelee kusubscribe hapa. Asante kwa wale ambao mna subscribe. God bless manzee, manake this is a boy from ghetto, just trying to look for something. Thank you so much manze. Make sure na kama uliwatch ya jana na ukaona story niliongea jana ni ukweli, pia unaweza comment hapa. Na pia hii story nimeongea leo ndio ile itafanyika kwa hiyo ya leo. So make sure manze umesubscribe, umestay tuned. Mimi nitakuwa nawaletea updates kama cake kama dawa. Na wale ambao mnani hate, mnanisema oh sijui nini nini nini, asante, asante. Wengine mnanifuata mpaka WhatsApp mnanitumia message nzito nzito. Like you never know, hamjui background za watu na mnapenda Mbona wakati sikuwa nafanya hii kitu hamkuwa mnaniongelesha? Wakati mi nimeanza, mnaanza kuniongelesha na kunipea maneno mabaya mabaya. Juu tu naongelea story na Becky, mnaudhika, hamtaki. Wakati mi nilikuwa nawapostia video pale, hamcomment, hamfanyi nini. Mbona wakati najaribu kufanya hii, juu mi I'm a content creator. Yes, I'm a content creator. Na content creator hazuiliwi kufanya chochote. You can do anything. This what I'm doing here is content reviewing. I'm reviewing Becky's content, unaona, on my channel. Like I'm also a fan there. So I'm just reviewing so that mafans wa Becky pia waendelee kufuatilia. Kama unaona inakuudhi, I'm very sorry, but wale ambao wanabambika na show yangu ama vile na review content ya Becky, manze mbarikiwe tu sana. Na mi nawaheshimu, yani I mean, na tutaendelea kuwa tu pamoja, nitaendelea ku update na sitachoka. Kama una expect nichoke wewe hater, expect more from me now. Na asante kwa wale ambao pia wana view comedies za kwangu ama za kwetu. We also do comedy. If you have time unapitia, ukibambika ipige like manze. Na unawacheka comment pale. Thank you so much. Tukutane kwa episode nyingine. Nitakuwa naongelea Becky episode ya tarehe 14 siku ya Alhamisi. Bye bye. Amekuwa wako hapa Tom wa Roberto. Finya hiyo subscribe button, weka notification bell, ndio nikiweka video hivi unapata notification wa kwanza, yani unakuwa number 1 kupata notification. Nawapenda sana manze, Mungu awabariki, abariki kazi unayofanya, kila kitu unachofanya manze kinawiri, maanake wewe pia unabariki kazi yangu kwa kuniwatch manze. Bye bye.